Akijifunua kwenye maisha yako,
Should God reveal himself in your life, People will respect you.
watu watakuheshimu. Hamna mtu amekutana na Mungu akajifunua kwenye maisha yake watu wasimpe heshima.
No one has ever met God and God revealed his life And people will not give him honor.
Hayupo hata mmoja.
No one, nobody.
Ni marufuku
It's prohibited to say you have God
kusema una Mungu kama hichi kiwango cha kwanza hakijafunuliwa kwako.
if this first dimension is not revealed in your life.
Kiwango cha kwanza ni kiwango cha Mungu kujifunua kwako kwa sura na mfano wake, wewe kuwa sura na mfano wake.
The first dimension Is the dimension of God revealing to you for you to become his image and likeness.
Moja ya kitu nataka ujue ni kwamba mwanadamu alipomkosea Mungu,
One of the things I want to know is when the man offended God,
cha kwanza alichonyang'anywa ni ile sura na mfano wa Mungu.
the first that was taken out is that image and likeness Of God.
Na ndiyo maana Yesu Kristo ilimlazimu aje kwenye mwili wa damu na nyama kama mtu.
And that's why Jesus Christ It forced Jesus to come on earth in the form of man.
The intention of it Was to restore the image and the likeness of God in a human flesh.
Lengo lake ilikuwa ni kurejesha ile sura na mfano wa Mungu ndani ya mtu.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana. Nyoka ni mfano tu.
So the serpent is just an illustration.
Shetani anatumia chochote
Satan can use anything, anything
chochote kuharibu watu.
To destroy men.
Hapa aliona pa kupita ni kwa nyoka.
At this point, He saw that I can go by serpent.
Na utaniuliza Wanadamu walikuwa wanaongeeje na nyoka?
You ask yourself, How they talk to serpent?
Kwa nini wanadamu? Nikupe tu siri leo nikwambie ya kwamba Wanadamu walikuwa waongei na nyoka tu, hata punda walikuwa wanaongea naye, simba walikuwa wanaongea naye.
That time, men could talk to lions, donkeys.
All animals were communicating with a human being, kwa sababu walipokuwa Eden they master the realm where they were. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni, maanake alipitia hapo, aliangalia chenye ufahamu zaidi. Ng'ombe alikuwa hafai, maana kichwa chake haiko sawa.
A cow was not fitting because his head is not correct.
Simba ndo kabisa ana hasira za kichwani.
Lion with all his anger in the head.
The one of criteria that make Satan choose snake, because snakes was the best. He was very smart.
Alikuwa smart. Kigezo kimoja.
Na sio hivyo tu, hata Yesu anakuja kutoa mfano sema muwe waerevu kama nyoka. In nature, naomba niwaambie ukweli, na watafiti wanaofanya kazi za wanyamapori watakwambia nyoka ni mjanja.
Even Jesus was Those researchers who are doing
Not from that day until today. Oh.
Watakwambia kwamba serpent is clever.
Na ndio maana watu wengi wanaoteswa na haya maroho ya manyoka na manini, maanake wanatakiwa wajue, wanatakiwa waongeze hekima. Roho inayocheza naye ni roho yenye ufahamu. It's a spirit with a certain intelligence. When Satan see what should I use to deceive a man, he find a snake with all characteristics, with all features.
Lakini kwambie, Wakati shetani anataka aseme ni kitu gani nitumie kumdanganya huyu mwanadamu,
Na ndio maana adhabu ya nyoka ni kupandwa kichwa.
And that's why his punishment is to be stricken on head.
Kuna watu ambao wana urafiki na nyoka kabisa.
Some people have friendship with snakes, they dance with them.
It's not a knowledge, it's a knowledge to deal with snakes.
Inahitaji maarifa kushughulika na nyoka.
So the first man, before a human being was created, he was master the realm of animals.
Kwa hiyo mtu wa kwanza kabla ya mwanamke alikuwa ni huyu mwanadamu.
Na aliona tu ya kwamba huyu mtu na nyoka kuna kitu.
He saw that between this man and serpent there's something in common.
Ajenda zetu zinaweza zikapita kirahisi sana kupitia nyoka.
Satan found that their agenda could go through serpent.
So akavaa the spirit.
So he took the spirit.
Alafu akamvizia, akamwambia mwanamke, hata hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani.
And said, As God indeed said, you shall not.
Kwani hadi hapo amedanganya? Anarudia tu maelekezo. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote ya bustani twaweza kula. Utafikiri anaimba ngonjera.
So she said, we may eat the fruit of the trees in the garden.
Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
But of the fruit at the center of the garden, don't eat, lest you die.
Na ndivyo Mungu alivyowaambia. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Do you see deception?
The serpent said, surely you will not die.
Yaani roho ya uadaifu ikimvaa mtu inampa uhakika kwanza.
When the spirit of deception inampa mtu uhakika.
It assure you first Kwamba hata ukiacha kanisa utatoboa tu.
Even if you quit church, you shall make it.
Hakika yake kuna mahali utaenda.
Surely. You shall Surely.
Hakika. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. That's what we call deception.
The serpent told the woman, surely you will not die.
When deception hit a man, number one, it will assure him.
Wakati Uhadaifu ukimpiga mtu, jambo la kwanza unampa uhakika.
It will assure you.
Unampa uhakika.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
I say that the day you eat of it, your eyes will be open.
Do you see deception?
You shall be like him, knowing good and evil.
It is like a truth, but it's a deception.
Ni kama ni ukweli, lakini uhadaifu.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wauchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Kisha wakaisikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu, hivi shetani alipomwambia mtakuwa kama Mungu, Mungu ameshawaumba kama yeye.
When he says you shall be like God, God has already created them like him.
Ye Mungu si anasema tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu.
God said, let's make a man in our image and likeness.
Anapowaambia ya kwamba Mungu anajua mkila matunda haya mtakuwa kama Mungu, namna gani tena?
When he tells them, if you eat this, you shall be like God. How come?
Do you see what the deception spirit is?
Unaona roho ya uhadaifu inafanya kazi.
Number one, that deceptive spirit must assure you.
Jambo la kwanza, roho ya uhadaifu lazima ikupe uhakika.
Mungu anajua mkila kama mtakuwa kama yeye.
God knows when you partake of it, you shall be like him.
Mwanadamu akaingia kwenye kingi akaharibika.
A man got into that trap and was destroyed.
Angalia kilichotokea ni nini.
See what happened next.
Mungu akaja akawatoa, wakapoteza mfano na sura ya Mungu.
God came and took them out. They lost the image and likeness of God.
Walikuwa wameumbiwa kuishi milele.
They were created to live forever.
Kifo kikafunguliwa.
Death entered.
Wakati wameambiwa hakika hamtakufa, kifo kikafunguliwa.
While they were told, surely you shall not go. But death entered.
Kuna viwango walikuwa wanaishi, wanatembea navyo.
They lived in some dimensions, standards.
Ndio maana unamsikia Yesu anasema aniaminie mimi hata kufa.
Jesus said, whoever believes in me will not die.
Maana yake nini? Anarudisha wanadamu kwenye mfano wa Mungu, kwenye sura ya Mungu.
That means it is to man the image of God.
Anaposema hata kufa, anamaanisha nini?
When he says will not die, what does he mean?
Sura ya Bwana.
The likeness of the Lord.
Hakuna mtu atasema amemtafuta Mungu akampata kama bado hajapata sura na mfano wa Mungu.
No one can say I sought God and found him if he not God's image.
Now, for God to help us, ili Mungu atusaidie kwenye Agano Jipya, alisababisha Yesu azaliwe.
For Jesus to help us, caused Jesus to be born in the New Testament.
Yesu akaja duniani mwenye umbo la mwanadamu, lakini amebeba uungu ndani yake.
And Jesus came on earth in the form of man, but carrying godliness inside of him.
Alafu anasema mkinifata mimi mtakutana na Baba, maana mimi ndiye njia ya kweli na uzima.
And he says, if you follow me, you'll meet the Father, because I am the truth, the way and life.
Kwa tafsiri nyingine, check my likeness, check my image.
Nasema kwamba angalia maisha yangu,
You must be like me.
angalia sura yangu, angalia mfano wangu, lazima uwe kama mimi.
You must be like me so you can reflect the Father.
Lazima muwe kama mimi, ili kwamba uweze kuakisi Baba.
So tukitaka kumwangalia mwanadamu wa kwanza aliyefanikiwa kumdhihirisha Mungu baada ya anguko, it was Jesus Christ. So, wanadamu wote tunamwangalia Yesu, tunajifunza kwake.
Maisha yangu. All men, we looked at Jesus. We learn from him.
Anasema jifunzeni kwangu, maana kwangu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, jitieni nira yangu.
He said, learn from me, because I am kind and humble in heart. Take my yoke.
Aliposema namna hiyo, maana yake ni anasema there is a certain image, there is a certain likeness you must copy from me.
When he said like that, it means kuna sura fulani, kuna namna fulani ya kufanana ambayo lazima mchukue kutoka kwangu.
You will never say you have ever met God or find him until you have mastered his image and his likeness.
Huwezi kusema umekutana na Mungu mpaka unapoweza kuwa na sura na mfano wake.
Yaani sura inaumbika ndani,
That means the likeness is created inside
alafu mfano unaonekana nje.
and the image is seen outside.
Okay, watu wanafikiri ni kitu kisichowezekana.
People think that is impossible.
Wewe angalia watu waliooana, utagundua ya kwamba kuna uwezekano wa mtu kuwa na sura ya mtu ndani ya mtu.
You can know there is a possibility of a man having the image of someone else within another person.
I don't know if you know that through sexual intercourse you become this, you are looking the same.
Sijui kama mnajua. Kupitia tendo la ndoa nyinyi mnafanana.
Kwa sababu hakuna kuwa mtu mmoja mpaka tendo la ndoa.
Because you can't be one man unless you have the sexual intercourse.
So the issue of oneness.
So
Hey, wewe sikiliza, umehamia wapi ndugu yangu?
swala la kuwa mmoja,
Naomba rudi kanisani. There is a law in the spirit, the law of oneness.
Kuna sheria katika roho, sheria ya umoja.
The law of likeness, the law of image. Yesu anasema atakayeniamini mimi tutakuja na kufanya makao, sio nje, ndani yake.
Side. He said, whoever believes me, we shall come and make a dwelling place inside of him.
Mahali atakapokuwepo na sisi tutakuwepo ndani.
Where he shall be, we shall also be.
Watu wanatembea na majini ndani yao, wewe unatembea na nani ndani yako?
People walk with genius inside of them. With whom do you walk?
Watu wanatembea na mapepo ndani yao.
People walk with demons inside of them.
Who is in you?
Nani yupo ndani yako?
Aliye ndani yangu ni mkuu
That inside me is greater
kushinda ya aliye katikati yao.
than that amongst them.
Nini maana yake?
What does it mean?
The first dimension of God to reveal himself to man
Kiwango cha kwanza cha Mungu kujifunua kwa binadamu
is when he inserts his image and likeness to somebody like,
ni wakati anaingiza sura yake na mfano wake ndani ya mtu fulani
and it reveals outside.
na inajidhihirisha kwa umbo la nje.
Yumo ndani, lakini sura yake inaonekana nje, mfano wake unaonekana nje.
He is inside, but that image is seen outside. The likeness is seen.
Paulo akasema mtu asinitaabishe, mwilini mwangu mimi nimezibeba chapa za Kristo.
Person. No one should bother me.
Haya.
No one should bother me. In my body I carry the marks of Christ.
What are you carrying in your body, my sister? Unajua watu wanamtafuta Mungu kwa sababu ya anguko. At the beginning it was each one were very close.
People see God because of the fall.
A man, human being was very close to God.
Mwanzoni Mungu na binadamu walikuwa karibu.
Tena walikuwa wanatembeleana usiku wa jua kupinga.
They used to walk together just like that.
Ikifika saa 10 tu
That's in the cool of the day.
Bwana anatokea anatambaa.
So the Lord would appear and moving around.
Anamsalimia mwanadamu ajue anaendeleaje.
He's gripping the man. Hey man, how you going on today?
Leo hey, bila tatukavu utoboe. Tumekubaliana ya kwamba there is a sort of likeness and image of God was disturbed by sin.
We have agreed that kuna namna fulani ya sura na mfano wa Mungu ulisumbuliwa kupitia dhambi.
And a man lost a certain serious identity in the spirit.
Na Mungu na binadamu alikosa aina fulani ya utambulisho,
Now it pushed Jesus Christ to come in the flesh.
ikamsababisha Yesu ashuke kwa namna ya mwili,
Awe na umbo la mwanadamu, akae kama mwanadamu, lakini aliyebeba uungu wa Mungu ndani yake.
having a form of a man and live like a man, but carrying the godliness of God inside of him.
Na hiki ndicho kinachokuja kutupata. Nitakusomea maandiko dakika chache zijazo.
And this is what is going to face us.
Kila anayeokoka anaingizwa kwenye dimension hiyo, bali wote waliompokea aliwapa uwezo sio wa kujifanya, wa kufanyika watoto wa Mungu.
Whoever is born again, as many as received him, were given power to be made the children of God.
Sio wao wanajifanya watoto.
Not they make themselves.
Automatically wanapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
They were given that right to become children of God.
Ndio wale waliaminio jina lake.
Are those who believe in his name.
Now, it's very simple.
Sasa ni rahisi.
If we need to check God's image and likeness in you, we find the image of Jesus Christ in you.
Kama tunataka tuangalie kama kuna sura na mfano wa Yesu kwako, tunaangalia ile sura ya Yesu Kristo ndani yako.
The likeness of Jesus Christ.
Ile sura mfanano wa Yesu Kristo ndani yako.
We have many religions, but all religions fails to show us the example like how Christianity share with us.
Tuna dini nyingi. Lakini dini zote zimeshindwa kutuonyesha mfano namna gani sura ya Kristo ipo.
Kai! Ni Ukristo peke yake unaoonyeshea mwanadamu mfano wa mtu
It's only Christ himself.
aliyeshushwa akavaa uungu ambao watu wote wanamwangalia.
Jesus resurrected.
That's why we say always Jesus' character is our foundation.